Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa JMTZ Media? Jina langu naitwa John Peter Laurent, AK yangu naitwa John wa Michongo. Yes, kama kawaida siku zote huwa nakusogezea mchongo ule ambao, yes, inawezekana umekutatiza sana, umekusumbua sana, lakini sasa mimi ndio huwa solution ya kuletea mchongo ule ambao utakufanya wewe upate uelewa na kuhusiana na huo mchongo. E bwana, leo niko na chuo kimoja, chuo kikubwa sana, kikongwe na ni maarufu. Hichi chuo kinaitwa the St Augustine University of Tanzania. Yes, kwa kifupi wanakiita SAUTI. Hiki ni chuo kikubwa sana. Chuo kipo main campus ni Mwanza, lakini mbali na Mwanza chuo kina campus kama branch kama nne hivi. Yes, kuna Arusha, kuna Bagamoyo, Morogoro, Tabora, Mtwara, Ifakara, Dar es Salaam. Ina branch kama saba hivi kwenye mikoa mbalimbali. Yes, bwana, leo kwa ukubwa wa hiki chuo nimeamua kusogezea yale ambayo yatakufanya wewe ukifahamu vizuri hiki chuo. Inawezekana ukawa una mwanao au wewe mwenyewe pia unataka kusoma kozi fulani au umeona hichi ni kozi ambacho kipo karibu na mkoa ambao unaishi, basi leo nimekusogezea wewe uweze kufahamu hizi kozi zinazotolewa hapa. Yes, mbali na kozi kwenye hiki chuo mimi nitakufafanulia mambo kadhaa ikiwemo ada. Ada nitakufafanulia ada, miundombinu imekaaje, yes, majengo ya hiki chuo. Yes, tutaongelea kozi, tutaongelea ada katika level mbalimbali za elimu kwenye hiki chuo. Yes, bwana, sasa hiki chuo kinatoa elimu kwa ngazi kuanzia certificate, yes, mpaka masters. Yeah, ni chuo kikongwe hichi. Nikisema kikongwe namaanisha. Sasa naomba niende moja kwa moja kuanza na certificate. Yes, chuo kwa ngazi ya certificate inatoa kozi kama saba hivi. Yes, nitakushushia hizi kozi uweze kuzifahamu. Yes, kozi ya kwanza ni certificate in accountants, kozi ya pili certificate in business administration, kozi ya tatu certificate in health administration. Yes, kozi ya nne certificate in law, kozi ya tano certificate in logistics and supply management, kozi ya sita certificate in tourism enterprise management. Yes, kozi ya saba, yes, kozi ya saba certificate in journalism and mass communication, na kozi ya nane ni certificate in computing information and communication technology. Yes, hii kozi bwana naifahamu vizuri sababu na mimi pia nimepita nao maeneo ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Yes, nimesoma hii kozi fulani iko vizuri sana. Yes, sasa hiyo sio topic bwana. Kozi ni nane kwenye level ya certificate. So baada ya kuambia hizo kozi, nataka nikwambie kuhusu vigezo gani kujiunga na hiki chuo kwa level ya certificate. Ni vigezo vipi ambavyo unatakiwa uwe umequalify? Cha kwanza utambue utasoma mwaka mmoja hiyo certificate, ambayo hiyo mwaka mmoja utakuwa umejumuisha semester mbili. Yes, semester kwanza, semester ya pili. Sasa twende kwenye requirement. Requirement ambazo zinahitajika kwenye level hii ya certificate, kwamba wanakwambia uwe na D4 pasi, yani hizo pasi nne. Kwenye hizo pasi hakikisha mathematics haikosekani. Yes, hiyo uwe umetoka form 4, umemaliza zako form 4, lakini una ufaulu wa masomo kwenye alama D ziwe 4, lakini mathematics usiache kukuwa nayo, lazima uwe nayo hiyo D ya mathematics. Lakini pia kinachofuata nataka nikujuze ada school fees, inamaanisha school fees kwa ujumla kwenye level hii ya certificate ni 1,085,600. Lakini mbali na hiyo pia kuna NHIF. Unajua unapokuwa kwenye mazingira ya chuo lazima uwe na hii kitu ili kufanya assurance ya maisha yako pale unapokuwa umeumwa. Kuna time unakuwa umeumwa hauna balance, so ukiwa na NHIF inakuwa imekusaidia kwenye matibabu. So baada ya kumaliza hilo pia kitu gani ambacho sijakuwekea hapa? Yes, na of course nishamaliza hapo kwenye level ya certificate. So let's go to the diploma, level ya diploma. Of course chuo kinatoa pia kozi mbalimbali katika level ya diploma. Hizo kozi nataka nikushushie pia. Kozi zipo sita kwa idadi, kwa ujumla zipo sita, na hizi kozi kuna diploma in business administration, kuna diploma in law, kuna diploma in procurement and supply chain management. Yes, hiyo ni kozi ya tatu. Kozi ya nne kuna In accountants, kuna diploma in journalism and mass communication. The last one is diploma in computing information and communication technology, wanaita ICT. Hii ni kwa level ya diploma. Requirement kwenye hizi course nitakujulisha. Yes. Ehe, tunakuja kwenye requirement. Unaambiwa uwe na certificate ya sekondari, yes, yenye pasi nne in non religion subject, kwenye masomo ambayo sio ya kidini. Yes, yani lile somo la dini kama ulipiga A basi hapa bana halihusiki. Lakini pia uwe umehold advanced certificate of secondary education with at least one principal pass and two subsidiary pass. Yes, hapa sasa kama umetoka labda advance form 6 umemaliza pale, uwe na at least one principal pass na subsidiary mbili pass, hiyo utakuwa umequalify kwenda kusoma katika level ya diploma. Lakini hii sasa wewe utasoma miaka 2 ukiwa umetoka kwenye level ya nini, ukiwa umetoka level ya advance. Lakini kama utakuwa umetoka certificate, hapa utasoma miaka 3. Yes, mwaka wa kwanza, wa pili na watatu, kwa kutumia hiyo sasa vigezo vya kujiunga kwamba unakuwa umetumia cheti cha certificate ndio itakupeleka kujoin kwanza kusoma diploma. Yes, kwenye ada kwenye ada ni 1,125,600. Hapo tume exclude gharama za NHIF ambayo ni 50,400. Kwa hiyo ukitaka kwenda diploma hakikisha kama ni mzazi au wewe mwenyewe uwe na hii hapa 1,125,600. Hii inakuwa ni kwa mwaka mmoja, yani kwa mwaka mmoja wa masomo. Kwa maana ukienda huko chuo sasa utakuta hii inagawanywa, labda semester kwanza unalipa labda 500,000, semester ya pili labda unakuja kulipa laki ngapi pia unakuwa umemalizia. Yes, hiyo ilikuwa ni level ya diploma. Tuendelee na level ya bachelor ambayo ina course kadhaa hivi, eh? Course ni nyingi kidogo. Yes, naomba nikutajie. Yes, ya kwanza Bachelor of Business Administration, ya pili Bachelor in Procurement and Supply Chain, ya tatu ni Bachelor in Tourism and Hospitality Management. Yes, the another one Bachelor in Electrical Engineering, kuna Bachelor in Civil Engineering, kuna Bachelor in Field with Education, kuna Bachelor of Art in Public Relation and Marketing, kuna Bachelor of Law, Bachelor of Art in Economics, Bachelor of Arts in Education, Bachelor of Arts in Sociology, Bachelor of Arts in Mass Communication, Bachelor of Arts in Philosophy, the last one in Bachelor of Religion Study with Education. Yes, hao ni mawe kadhaa katika level ya bachelor. Yes, hiyo degree tunamaanisha bachelor degree. So tuende kwenye requirements na duration. Duration hapa utasoma miaka 3 yenye semester 6, tukimaanisha mwaka mmoja unakuwa na semester 2. Yes. Katika mahitaji ya kujiunga kwenye hii level anakwambia candidate must be holder of advanced certificate of secondary education examination with at least two principal. Yani kwamba sasa kama umetoka form 6 pale umemaliza form 6, unatakiwa uwe na at least principal mbili with total of point 4. Yani kwa ujumla kwenye hizo principal mbili uwe na point 4. Yes. Mbali na hilo, kama umetoka level ya diploma inatakiwa uwe na GPA ya 3.0 above, yani uwe na tatu au above, 3.5, 3.3, 3.1, ila sio 2.9. Hapo utakuwa huja qualify kujiunga katika level ya nini, level ya bachelor kwenye hiki chuo. Yes. So nikupe ada. Ada kwenye hii level ya bachelor ni 1,535,600. Hapo tuna exclude NHIF ambayo ni 50,400. So semester ya kwanza na ya pili utalipa hiyo ada ambayo ni 1,525,600. Unakuwa tayari wewe Ni candidate wa level ya bachelor kwenye chuo husika. Twende kwenye master. Yes, chuo pia kinatoa elimu kwa level ya masters, ambapo masters takuletea mawe ya masters yatakuwa ni mangapi? Yes, ili tuweze kwenda sawa. Lengo langu ni kutaka kufahamisha wewe uwe ufahamu, uwe na ufahamu kuhusiana na chuo hichi. Inawezekana labda una mtoto, maana unakuta ni mzazi anahangaika, mtoto wangu atasoma wapi, atasoma wapi, wakati chuo kipo karibu na mkoa, kwenye mkoa wake, lakini labda hafahamu. Kuna wengi hawawezi kuzitumia hizi website za vyuo, so inawawia ugumu sana kuweza kufahamu namna gani wataweza kuelewa vizuri watoto wao waende kusoma kozi zipi na chuo gani. Sometime wada mzazi anakuwa haelewi, maona. So mi John wa Michongo, na hiyo ndio michongo yangu na kusogezea wewe sasa uweze kufahamu. Of course inawasaidia wengi sana, lakini cha msingi bana, usisahau kuacha hata comment bana ya appreciation. Yes, kwamba bana nakubali umesaidia hili, au unaweza kaacha comment ukiwa unanifahamisha bana, nataka kufahamu chuo fulani. Mimi nikiona comment naruka nayo, sababu vyuo vyote tunavifahamu, vyuo vyetu bora kabisa vya Tanzania. Yes, haina haja ya kwenda kusoma nje wakati vyuo vyetu vya hapa viko vizuri. So ndio maana nimeamua kufanya hivyo, kujitolea kuwaelezea vyuo mbalimbali ambavyo vipo hapa nchini kwetu. So cha msingi pia ambacho nataka kukumbusha, iwe ni wewe mzazi au mzazi umkumbushe pia mwanao, au kama ni wewe pia unaenda kusoma, kuna mambo ya msingi ambayo unapaswa uzingatie. Unajua ukienda chuo unakutana na watu wengi wenye mazingira tofauti, au wametoka huku, au wametoka huku, wengine na tabia zao. So cha msingi, maisha hayaigwi tabia. Usige tabia ambayo umekuwa nayo toka kwa wazazi wako, hiyo hiyo ndio uwe nayo, kwa sababu kuna vijana wengi wanapotea sana kwenye level za chuo. Yes, unakutana kijana alikuwa smart, lakini alipofika chuo mwaka wa kwanza wa pili kabadilika, matumizi ya dawa za kulevya, starehe zinawapelekea mpaka mwisho wa siku anakuja kumaliza chuo hana alichokisoma, hana anachokielewa kichwani, hana plani yoyote. Wakati huo ukumbuke wazazi wako nyumbani wanakutegemea wewe mtoto, unakuja kumaliza, wanatarajia utakuja kufanya kubadilisha maisha kwa elimu ambayo umeipata, lakini sasa mtoto, kumbe wewe ulienda kufanya starehe. Ya sio, kuweni makini sana vijana wenzangu, na asa na wakumbusha. Lakini kama ni mzazi, mkumbushe mwanao, usimwache akaenda chuo tu hivi hivi. Chuo kuna mambo mengi, uhuru mwingi, watoto wanakuwa wanabadilika, wanafanya mambo ambayo hayafai. So hilo nilikuwa nawakumbusha tu wazazi na vijana wenzangu, lakini sasa nataka nikupe course za masters ambao nilikuwa bado sijazimalizia, nilikuwa naweka weka sawa hapa documents zangu, naona sasa nishazipata. Yes, kwenye hii level zipo kama kozi kama nane au 10 hizi. Yes, naomba nikutajie. Yes, kuna Master of Art in Economics, kuna Master of Art in Linguistics. Yes, ya watu wataalamu wa mambo ya lugha hawa. Yes, siku hizi wamekuwa dili sana kusoma lugha nyingi sana nako kunakupa shavu. Yes, kuna Master of Business Administration, kuna Master of Art in Mass Communication, kuna Master of Education, Management and Planning. Yes, kuna Master of Higher Education, Management and Development, kuna Master of Law, kuna Postgraduate Diploma in Accountants and Finance. Yes. Yes, sasa kama ulikuwa unawaza master nasoma wapi? Master nasoma wapi? Labda ulishasoma mambo ya sheria au mambo ya uchumi, sasa unataka ukapige zako master ya uchumi sasa. Sasa hapa bana ndo sehemu yake. Sauti, sauti, sauti kwanza wao bwana wanakwambia wao wanajenga mji wa Mungu, kwamba ile elimu ambayo wanakupa wewe kwanza hiki chuo ni chuo cha kidini pia hiki chuo. Yes, so that's why hata slogan yao wanakwambia building the city of God. Yeah, sasa of course nilikuwa sijamalizia hapa, nataka nikupe duration ya kusoma masters ya mahitaji. Ili usome masters unatakiwa uweje mambo ya ma PhD. Wanakwambia uwe umehold relevant master degree with minimum of upper second class. Hapa sasa tunaongelea GPA. Yes. Uwe umepiga zako degree, umemaliza zako degree, bachelor degree, uwe na GPA kuanzia 3.5 huko. Yes, umetusua kwelikweli hapo ndo. Lakini sasa kwenye fani husika.
So inabidi uwe umepiga hapo ndo uweze kuja kupiga masters kwenye hii kozi. Sasa hebu ngoja nikutafutie school fees hapa. Ada yake ni shingapi, kiasi gani, milioni ngapi zinahitajika kwenye hii level ya master? Ya nikiwa naendelea kucheki hapa, hebu usisahau kusubscribe. Ukimaliza kuangalia hii video usisahau kusubscribe bwana, hiyo nayo unanipa nguvu pia niweze kufanya vitu vingine vizuri sana kwa ajili yako kuhusiana na mambo ya kielimu ambayo mara nyingi yanawatatiza sana watu. Yeah. Sasa master bana, master ada yake ni 2,695,600. Yes, huu ndo mzigo ambao unapaswa ulipe. Ndo mzigo ambao unapaswa ulipe ukiwa unasoma hiyo level ya elimu. Bwana, mimi sina la ziada. Cha msingi ni kusisitiza usisahau kusubscribe hapo kwenye channel yetu JMTZ Media, lakini pia usiache kuacha comment, tuambie unataka kufahamu chuo gani na kozi gani. Yes, vipo vyuo kadhaa ambavyo tushavielezea, ukisearch hapo kwenye channel yetu utaviona. Kuna chuo cha NIT tushakiongelea vizuri kabisa kwa undani kabisa. Kuna chuo cha mipango Dodoma, kuna chuo cha vipo vyuo kibao sana, ukiangalia vizuri kwenye hiyo akaunti yetu basi lazima uvipate. So una machaguo mengi sana. Kama umeona hapa hujaona kozi ambayo unataka, unaweza kaenda NIT pia pale, makozi kama yote pale, kozi kama 20 level diploma, kozi kama yani ni vitu ni vingi, na vyuo vyetu usisahau, vyuo vyetu ni bora sana. Kingine ambacho ni kukazia hapa kabla sijamaliza kuhusu miundombinu bana, hiki chuo ya SA inaweza kuwa ni chuo ambacho kinaongoza kwa miundombinu pale. Kuna hostels zimenyooka vizuri, mazingira mazuri, quality, alafu majengo yenyewe yani madarasa kuna vyuo vingine unakuta mnapishana darasa moja mnapishana pishana, wao wanatoka wao wanasubiri, lakini hapa bana madarasa ni ya kutosha. Sauti bana ni chuo ambacho kikweli chuo pendo sana kanda ya Ziwa. Lakini pia usisahau kwamba hata kama uko mbali na Mwanza, zipo branch, nishakwambia hapo branch kama 5 kwenye mikoa mitano. Yes, hawa bana Sauti wapo kwenye mikoa kama mitano. Kwa ni swala la wewe tu kuangalia wapi mkoa gani uko karibu na mimi, basi unasogeza zako, unaenda kuongeza zako elimu na maisha yanaendelea. Lakini pia niwakumbushe jambo la mwisho, vijana wenzangu, ili tuokoe, ili tusaidie taifa letu, inatupasa tusome kwa malengo. Usisome umefocus kuja kuajiriwa. Let's say kwa mfano ukaenda kusoma vyuo vya technology, kwa mfano labda NIT au DIT au MUST. Unapoenda kusoma, hebu hakikisha umechagua fani ambayo haikuhitaji wewe kulazimika kuajiriwa. Unaweza kusoma zako IT, unaweza kusoma zako logistics ukamaliza. Na kizuri, soma kwa plani. Mwaka wa kwanza unaenda kusoma mazingira ya chuo, kuelewa chuo ni kupanga mikakati ya maisha yako katika maisha ya chuo. Lakini mwaka wa pili you have to settle na udiscuss kwamba sasa mimi nianze kutengeneza business plan ambao nikishamaliza mwaka wa tatu mimi naenda kufanya implementation. Sio unafika mwaka wa kwanza upo tu, wa pili, wa tatu na maliza, unaanza kushangaa, hey, kumbe nimemaliza, sina tena boom, sipokei tena boom. Hiyo haitakusaidia kwenye maisha yako. Utakuja mtaani utachekwa, umemaliza chuo lakini hauna ajira. Na changamoto ya ajira siku hizi ni kubwa, wahitimu ni wengi, mahitaji ni machache ya wafanyakazi, mahitaji ni machache, wahitimu ni wengi. So ukisoma kozi ambayo unaweza kukusaidia wewe ukajiajiri, utakuwa umeokoa familia yako. Let's say umemaliza zako na business plan, umetoka umeenda kumshirikisha mzazi, bana baba, mimi nimesoma hichi lakini sasa nataka kufanya hichi. Business plan anaona imenyoka, kama ni mzee ana uwezo na kusapoti, unawekeza kwenye biashara, tengeneza kwenye kampuni, mkurugenzi miaka mitatu mitano, ni mtu mkubwa sana ambaye umeajiri vijana kibao. Lakini sio tunasubiri tu tumalize tuje tutafute ajira. Hapana, maisha yamebadilika, teknolojia imebadilika na dunia inakuwa kwa kasi sana. So vitu vya msingi ni kujiangalia wenyewe, nini cha kufanya before sijamaliza chuo. Usimalize mwaka wa tatu alafu huna cha kufanya, utakuwa umefeli kwenye maisha yako. Bwana, ulikuwa na mimi John Peter Laurent aka John Michongo. Yes, niwakumbushe kwamba bwana John Michongo, yes, ni mmiliki wa tuzo ambayo alikabidhiwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Yes, tuzo ya mwandishi bora wa habari za kupinga matumizi ya dawa za kulevya kwa jamii ya Kitanzania. Sasa just imagine, yes, kiasi gani nahitaji vijana wenzangu tunyoke, tuishi kwenye maisha yale ambayo yako sahihi. Ndio maana nikawakumbusha dawa za kulevya haupaswi kujihusisha nayo kwenye maisha yako, yatakuharibia maisha, yatakuharibia malengo, utashindwa kusaidia wazazi wako wakati wewe wamekukuza, wao wakiwa wazee umeshindwa kuwasaidia sababu ushaathirika na dawa za kulevya. Bwana, ulikuwa na mimi John Peter Laurent K John wa Michongo. Bwana, bye bye, nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoruka kila siku hapa hapa JMTZ Media. Usisahau pia Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo. Bwana, bye bye.